Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Naitwa Maniwasu, ni mshabiki wa Simba kweli kindakindaki. Sawa. Yaani tunaumia kikweli, kama viongozi watakuwa wanatusikia, sisi washabiki tunaumia kutokana na timu yetu jinsi inavyocheza sasa hivi. Mpira wa kasi haupo. Chama atakiwa apate, yaani apate watu ambao kumsaidia kazi. Jamaa na fight, lakini bado kuna wachezaji tumewasajili lakini hatuoni kiwango chao kama anastahili kucheza Simba. Walisema Mamsoki anakuja, mwisho wa siku tukasikia sijui yuko China, tukasikia Adebayo, mwisho wa siku tukasikia sijui yuko wapi, tukasikia Miquissone anarudi, lakini kwa kuwa bado. Kwa hiyo bado sisi washabiki tunavyoangalia timu yetu tunaona kila siku kiwango kinashuka. Umeona? Kama jana ndo tumezidi kwamba da huu bingwa ndo basi, kwa sababu mtani anashinda. Sisi Simba tunatoa draw ama kufungwa. Kwa hiyo hali ikiendelea vile, kikweli da uongozi pale unatakiwa tu wafanye jambo moja ambalo la kutengua wachezaji, kuleta wachezaji wengine ambao ni kasi, wenye kutupa matokeo kwa haraka, kwa sababu timu yetu sasa hivi bado Simba inatunyima raha. Na ukiangalia ndugu zetu sasa hivi Yanga wanatamba, yaani wanatamba kwa sababu matokeo wanapata. Bado washabiki tunaumia na tunalia. Mechi ya jana imetuvunja na swala la ubingwa tumeshakata tamaa. Yeah, kama ngopo Yanga anapoteza mechi anatoa draw, Simba tunashinda safi. Lakini mechi ya jana tu tayari tumeshaanza kukata tamaa, mashabiki wa Simba kiukweli.
Sawa, kwa upande wa Yanga wametengeneza rekodi michezo 48 bila kupoteza. Kwa jinsi ambavyo umeitazama Yanga, performance yao waliokuwa nayo, unadhani ni timu gani ambayo inaweza kuvunja rekodi ya Yanga?
Mimi nawapongeza watani walipofikia. Yaani anaofanya vizuri msifie. Sawa, Simba na Yanga anajulikana, kila mmoja ana rekodi yake. Yeye anavunja rekodi kwenye ligi kuu, mimi nimevunja rekodi kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo kila mmoja hapo anakuwa na sifa zake. Mimi sasa hivi kasi nimepoteza ya kwenye ligi kuu Tanzania bara. Labda mzunguko wa pili viongozi kama watasikia na wakasema bado tufanye usajili. Labda. Lakini kwa hali ile hapana, bado Simba bado. Na kama ulivyomuona Chama jana, Chama alichukia. Ametoka uwanjani nini Chama kuna kitu fulani anabia amechukia kutokana na timu yetu jinsi inavyocheza. Jamaa ana fight sana. Kwa mfano kama Boko. Boko tumemweka jana, Sako yuko nje lakini tunamuingiza Boko eti kwa sababu juzi alipiga hat-trick. Sawa, Boko sasa hivi kashachoka. Tumtafutie mtu ambaye mwenye kasi, mwenye kutupa matokeo. Umeona? Yanga nawapongeza hapo walipofikia. Nawapongeza sana watani. Rekodi kama rekodi wao pale wamevunja kwenye ligi kuu. Lakini kuna klabu bingwa bado sana.
Je, kwa jinsi ambavyo umetazama performance ya Simba ambavyo inacheza hivi sasa kimataifa, unaiona wapi sasa na tayari mpo klabu bingwa nyewe?
Sasa hii sisi tu klabu bingwa, lakini mara nyingi Simba inapokuwa klabu bingwa mwenyewe blaza unaiona ile focus inayocheza kwenye ligi kuu na kwenye klabu bingwa vitu viwili tofauti. Yaani sisi tunacheza kibingwa bingwa kwenye ligi kuu, kwenye yani klabu bingwa. Ila kwenye ligi kuu bado kama tuna drop, yani tuna ile kasi haipo kama tunavyocheza kwenye klabu bingwa. Umeona? Kwa mfano kama Kibu jana unamuona anatuliza mpira kina anatulizia adui. Sehemu pa kupiga utamwona kama anataka kupasia. Sasa hapana mzee. Na kitu kinatuumiza sana washabiki wa Simba, kinatuumiza sana.
Kuna baadhi ya mashabiki wakawa wanalalamika kwamba Mgunda mbinu zake za mchezo huwa ndio zinamfelisha, na inapotokea pale ndipo timu inashambuliwa hana jinsi ya kuweza kuangalia ni jinsi gani anaweza kuzuia mashambulizi.
Mjomba, unajua kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Marehemu hakosi sababu. Sawa, sisi washabiki wa Simba inawezekana tukamlia dhambi Mgunda. Lakini Mgunda inawezekana ana fight sana kwa sababu yeye ni kocha. Anausoma mchezo. Sawa. Sasa hivi Mgunda sio kusema kwanza kumlia dhambi, hamna. Hata wachezaji wenyewe wanakuwa na mbinu yao mbadala. Umeona? Mgunda anatoa kile alichokuwa nacho na mchezaji lazima ajiongeze. Mgunda sasa hivi tunamlia dhambi na bado mapema sana kwanza kumsema. Tumwache kwanza. Kama viongozi wanataka kumletea watu, wamletee watu. Lakini kwa sasa hivi ni mapema sana Mgunda kuanza kumsema kwamba yule kocha mbinu zake zimefikia pale. Hamna, hata waliotoka mbinu zao zilikuwa zimeishia pale na hata Mgunda wanaanza kumsema zimeishia pale. Sisi wachezaji kwa sasa hivi one kasi hawapo.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.